Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu. Katika darasa iliyopita tulielezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Muzammil. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Jinni. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sura hii inasema anin nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala, hadithi imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man qaraa suratul jinna, mtu yoyote atakayesoma hii suratul jinni, basi ata biadadi kulli jinniyu wa shaitanin thawaban ataqa raqabatan. Mtume anasema mtu yoyote atakayesoma hii suratul jinni, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na majini na mashaitani wote ambao wameacha huru watumwa. Mtume anasema ukisoma qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni mara moja tu, basi Allah atakulipa thawabu sawa na majini wote wa dunia nzima na mashaitani wote wa dunia nzima ambao wameacha huru mtumwa. Maana yake mashaitani wote na majini wote, idadi waliokuwa nayo thawabu zake ni sawa sana wewe ambazo Allah atakulipa. Lakini pia akasema waman qara'aha khawfan min sultani, na mtu yoyote atakayesoma sura hii hali ya kuwa ana hofu na ufalme wake, ana hofu na uongozi wake, basi amina, mtu huyo atapata amani. Ikiwa wewe ni kiongozi umechaguliwa, lakini katika uongozi wako una hofu, unaingiwa na hofu mara kwa mara, basi ili ile hofu ikutokee, soma hii Suratul Jinni, utakuwa nao na amani katika uongozi wako. Lakini pia faida ya tatu, waman qara'aha li shay'in mahzunan hafidhah, mtu yoyote mwenye huzuni akiisoma sura hii, basi huzuni yake Allah subhanahu wa ta'ala atahifadhi, atakuwa hana huzuni. Kwa faida tatu hizi utazipata utakaposoma Suratul Jinn. Faida ya kwanza, Allah atakulipa thawabu kutokana na idadi ya majini na mashetani wote wa dunia nzima. Faida ya pili, kama wewe ni kiongozi umechaguliwa kwenye uongozi, lakini una hofu katika uongozi wako, basi ili Allah kuondoshe hofu ile, soma Suratul Jinn. Na faida ya tatu, kama kuna kitu ambacho kimekutia huzuni, una huzuni kubwa wewe katika nafsi yako, ili ile huzuni iondoke, basi soma hii Suratul Jinn ili huzuni hiyo iondoke. Kwa vitu vitatu hivi utavipata ikiwa umesoma hii Suratul Jinn. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie hivi vitu vitatu tusivikose, kwa sababu ni miongoni mwa faida ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nazo. Inshallah, na ukihitaji kuunga kwenye grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp ili nikuunge kwenye grupu 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi